Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mali walidunia, nitizameni mimi na dunia hii. Inna mathali wa mathalu dunia, hakika mfano wangu mimi na mfano wa dunia, karakibin istadalla tahta dhilli shajaratin thumma raha wa tarakaha, ni mfano wa mpanda farasi ambaye amefika mahala akakuta kuna kimvuli kizuri chini ya mti, akaamua kuketi katika kivuli akapumzika. Ukifika muda nini kinatokea? Thumma raha wa tarakaha, ataondoka na atakiacha kimvuli. Hii inatufundisha nini? Dunia ni sehemu ndogo sana ya kupita, ndugu zangu. Tunatakiwa tuwe makini sana na maisha yetu ya dunia. Kila unachokifanya katika dunia, neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia katika dunia hii, yoyote katika neema itumie vizuri, kwa sababu muda si mrefu utaondoka. Alafu ukienda kukutana Mwenyezi Mungu, thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha utaulizwa juu ya neema zote. Allah amekupatia riziki kidogo, utaulizwa riziki zako ulizitumia vipi. Wewe ni kiongozi, unaongoza jamii ya watu, utakwenda kuulizwa watu wale ulioongoza vipi. Na ipo hadithi Mtume anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ul, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa. Wewe ni kiongozi, uwe ni mbunge, uwe ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, uwe ni diwani, uwe ni rais, uwe ni waziri, umepewa mamlaka, umepewa na Allah nafasi ya uongozi. Hiyo ni dhamana. Cheo ni dhamana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Usikitumie cheo vibaya, usikitumie cheo kuwadanganya watu. Endapo kama ikatokea umeomba wewe kupata kampeni zako, ukaomba bwana uwe mbunge, utakwenda kutetea wananchi wako, kawatetee kweli. Umekuwa na nafasi katika jamii, itumie vizuri. Kwa nini? Hii dunia, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe chache yenye kupita. Mtu mmoja anatukumbusha kwamba nini nitakuwa tufanye katika maisha ya dunia. Anasema laisa algharibu ghariba shami wal yamani innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, sio ugeni wa kwenda Sham ama Yemen, sio ugeni wa kusafiri unakwenda Tabora, Dodoma, Shinyanga, umejiandaa. Innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, safari ya ugeni halisi ni wa kuvishwa sanda na kuingizwa mwanandani. Siku ambayo mwanadamu utafungwa fungwa kama pipi, kisha kwa kitambaa ambacho wewe mwenyewe huwezi kukinunua kukaa nacho ndani. Innal ghariba lahu haqqu lighurbati ala almuqimina fil awtani wasakani, mgeni kama kawaida anayo haki kwa ugeni wake kufanya preparation, maandalizi ya kule anakoenda na wale anaenda kukutana nao kule. Anasema msemaji, safari baidu wazadi la yuballighani wa quwwati dha'fat wal maut yatlubuni, safari yangu ni mbali, bado ndefu, matendo yangu nilokuwa nayo, zawadi nilokuwa nayo hainifikishi, zawadi yangu ni chache, matendo yangu mema ni machache sana, sijui mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi swala zangu kidogo na funga zangu zitakwenda kunisuluhisha mimi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, takuwa nani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wa quwwati dha'fat wal maut yatlubuni, nguvu zangu zimedhoofu na mauti yananisakama, kifo kinakuja kiko mbele yako. Wewe umekuwa kiongozi, unawatumikiaje watu wako? Wewe umekuwa mwalimu, wanafunzi wako. Umekuwa mke, vipi kuhusu mume wako? Umekuwa mume, vipi kuhusu mke wako? Umekuwa mtoto, vipi kuhusu baba yako? Na wewe ni mzazi, vipi kuhusu watoto wako? Wewe na jamii yako, wewe na watu wako, mnaishi namna gani? Mjue hii dunia inapita, mnatakiwa mjipinde, tujipinde kutengeneza na kutafuta mambo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu yaumu minal ayami, siku tutakutana na Mwenyezi Mungu moja katika masiku, tutasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah atachukua, atatuita, akishatuita atachukua matendo yetu mema atayapima, atachukua maovu atayapima. Anasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, yule ambaye mizani yake itakuwa nzito, matendo mema ameyafanya, atakuwa katika maisha yaliyoridhiwa. Wa amma man khaffat mawazinuhu, na yule ambaye mizani yake itakuwa nyepesi, alikuwa akifanya duniani, alikuwa akifanya uhuni mwingi, alikuwa akijishughulisha na utafutaji wa dunia, lakini akasahau kufanya ibada, akasahau kwamba maisha aliyokuwa nayo, neema aliyokuwa nayo ikapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo atapimwa mema yake atakuwa kidogo, maovu ndio mengi, mtu yule ataingia fa ummuhu hawiya, makazi yake atakuwa katika moto wa hawiya. Ndugu zangu, tujitahidi kutafakari vizuri kwa nafasi yako uliyokuwa nayo. Narudia tena, wewe ni kiongozi, uongozi ni dhamana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Wewe ni mwalimu, usifikiri kwamba umeibuka kujiamulia mwenyewe. Allah amekupa neema ya wewe kuwa mwalimu, umepewa neema ya kuwa mke, umepewa neema ya kuwa mume, umepewa neema ya kuwa mtoto katika familia fulani, umepewa neema ya kumiliki kitu fulani. Hiyo ni neema, utakwenda kuulizwa. Tafakari vizuri, ujue hii dunia Tuchume tutakavyochuma, lakini sisi tunapita. Hizi neema tulizokuwa nazo tutakwenda kuulizwa. Anasema msemaji, safari baidu wazadi la yuballighani wa quwwati dha'fat wal mautu yatlubuni wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha, nina baki ya madhambi mengine siyajui. Allahu a'lamuha fi sirri wal alani, lakini Mwenyezi Mungu anajua yale yote unafanya kwa siri na kwa dhahiri. Kuna madhambi umefanya, umeifungia milango, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anakuona. Mwisho anajiuliza, ma ahlama Allahu anni haythu amhalani wa qad tamadaitu fi dhanbi wa yasturuni. Upole ulioje wa Allah, ali akiniacha mimi, ameniacha Allah ananiangalia, waqad tamadaitu fi dhanbi wa yasturuni, na mimi nimezama katika madhambi, lakini Allah bado ananistiri. Allah ananiangalia kwamba madhambi nimeyafanya, Allah ananiangalia. Unafikiri kwamba Mwenyezi Mungu hakuoni unavyowadhulumu watu wewe? Unafikiri Allah hakuoni? Umeomba watu kura zako, kura zao, wamekuchagua kuwa kiongozi, umesahau ulichoahidi wananchi. Allah anakuona. Umeenda kuiba kwa watu, Allah anakuona. Unafanya zinaa, Allah anakuona. Unafanya jambo lolote lile baya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona, alafu anakustiri wewe. Anasema tamuru saatu ayami bila nadami, yananipita masaa siku zangu pasina majuto, wala khawfun wala bukain wala khawfun wala bukain wala hazan, wala khawfu wala kilio wala huzun, hauli au huzuniki, unapita. Ana alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa ainu Allahi tandhuruni, mimi ndo yule ambaye nilikuwa nikijifungia mlango nifanye maasi na jicho la Allah Subhanahu wa Ta'ala linaniona. Subiri siku utakakuja kusema da'ani anuhu ala nafsi wa andubuha, hebu niacheni mimi nilalamike, nilie na nafsi yangu, nijutie kwa yale ambayo nilikuwa nimeyafanya. Ndugu yangu katika imani, wewe kwa nafasi yako Mwenyezi Mungu amekujalia, itumikie vizuri cheo chako, utumie vizuri walimu wako, utumie vizuri ndoa yako kama ni mke ama mume, na wewe ni mtoto, umepewa dhamana ya kitu, umepewa maarifa, neema ya afya umepewa, nguvu umepewa, biashara Allah amekujalia, basi tumia vizuri, kwa sababu yaumu minal ayami, siku moja katika masiku utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufa. Utakufa. Ukifa ndugu yangu, utakwenda kuingizwa kaburini. Ukishaingizwa kaburini mule mwanandani linachimbwa kaburi, mnaweza kulala hata watu watatu, alafu chini kinakwenda kuchimbwa mwanandani kisehemu kidogo ambacho utalala wewe peke yako. Huko baada ya kuisha kukufukia, ataondoka baba yako, ataondoka mama yako, ataondoka mdogo wako, hata yule ambaye alikuwa analia sana kwa uchungu hatokubali kubaki hata kaburini peke yake, atakuacha peke yako umelala mule yeye, kisha ataondoka, atarudi nyumbani, utabakia peke yako mule. Tani 6 za udongo ziko juu, wanakuja malaika wanakuuliza maswali ya yale mambo ambayo ulikuwa umeyafanya duniani. Baadaye utamuona kiumbe atakuja kulingana na matendo yako, atakuja kiumbe anatisha, anatisha vibaya, alafu atakuja utamuogopa sana, alafu atakwambia ana amaluka, mimi ndio yale matendo yako machafu ulikuwa unafanya vibaya, mimi ndio ile dhulma ulikuwa unaifanya juu ya raia wako, mimi ndio ile dhulma ulikuwa unaifanya juu ya wale wanakudai, mimi ndio yule zina ulikuwa unaifanya, mimi ndio yale madhambi ulikuwa unayafanya. Lakini mtu mwema atajiwa na kiumbe mzuri, anaonekana anavutia, atafurahi, atamwambia ana amaluka, mimi ni matendo yako, mimi ndio zile sadaka zako, mimi ndio zile swala zako, mimi ndio ule utu wako, mimi ndio ule wema wako. Tunajiandaa vipi sisi na maisha ya baadaye? Maisha haya tunapita. Swali, funga, toa zaka, toa sadaka, kuwa na huruma, tendea vizuri wenzako na watu wako ulionao karibu, basi wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Ndugu yangu, maisha haya tunapita, hakuna ambaye anabakia. Lau kana fi dunya tadumu li ahadin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, pangekuwa katika dunia hii kuna mtu anaweza kuishi milele, Mtume sala salam angelikuwa hai na angelibakia mpaka leo. Amekufa. Man ana, nani?